Hayawi hayawi sasa yamekuwa bwana, baada ya kungoja ama kusubiri kwa muda mrefu kusikia ama kushuhudia kikosi cha timu ya taifa kikiitwa kambini tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao unaofuata, mchezo ambao watakwenda kuivaa Niger kwenye mechi ya kufuzu AFCON ambao unatarajiwa kuchezwa Jumapili Juni 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa leo hii kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kocha Adel Amrouche, yeye ametangaza kuita kikosi ambacho kitaingia kambini tayari kujiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo ambao utakwenda kuchezwa siku za hivi karibuni. Na upande wa magolikipa amemuita Beno Kakolanya, Metacha Mnata, Zuberi Foba naye pia ni wachezaji ambao wameitwa, lakini pia ameendelea kuwaita wachezaji kadhaa kama vile Makame, Dickson Job kwenye upande wa mabeki, Ditaus Peter, Kibwana Shomari, Abdi Banda, Mohamed Hussein kutoka Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Yanga, Ibrahim Bacca kutoka Yanga, Kenneth Juma Simba, Lameck Lawi, Himid Mao, Mzamiru Yassin, Novatus Dismas, Idris Bilal, Idrisa Bilali, lakini pia amemwita Azizi Andabwile, Ben Strike, amemwita Mudathir Yahya, Rafael Daudi, Morris Abraham, Adolf Bitegeko, Simon Msuva, Abdul Suleimani, Kibu Dennis, Mbwana Samatta, Adi Yusufu, Tiba John pamoja na Bernard Kamungo kutoka timu ya FC Dallas ya nchini Marekani. Na hao ndio wachezaji ambao wamejumuishwa na kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambayo inakwenda kucheza mchezo wao hivi karibuni katika uwanja wa nyumbani tayari kwa ajili ya kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, huku tukishuhudia wachezaji wengi wapya wakiwa wameingia kwenye kikosi ambapo wengi wao wamekuwa wakicheza ligi mbalimbali za nje na sasa hivi wameitwa kwenye timu ya taifa. Tuandikie maoni yako kuhusiana na kikosi hichi ambacho kimeitwa, lakini pia matumaini yako kuelekea mchezo huo ni yapi?